Karibu Mr. and Mrs. David Francis Mgumba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu. Mimi niseme kwa masomo, ile somo la Sunday School ya asubuhi, Mchungaji Stanley alisema imani ni kweli iliyojificha. Mimi nimeiona. Kwa sababu nimetangaza ndoa, sina hata shilingi, lakini nina imani. Na wakati ilifika nilikuwa najiuliza mke wangu tutafika, ananiambia tutafika. Lakini tunamshukuru Mungu, bado wiki moja tumepata kila kitu tulichokuwa tunahitaji ndani ya wiki hii moja. Kwa hiyo nina sababu ya kumshukuru Mungu, na sababu ya kumshukuru Mungu sababu akasimama pamoja kwenye safari ya maandalizi yote ya ndoa yetu, kwenye harusi yetu. Mungu atusimamia mpaka mwisho. Kwa hiyo nashukuru uongozi, Mama Bishop hapa na uongozi wa vijana kina Chazi na wengine wengine wote hapa uongozi. Mimi nikiwa nafanya kazi Dodoma, nikiwa Dodoma kwenye maombi, madhabahu ambayo yanakuja kichwani kwangu ni ya Mlima wa Moto. Japokuwa sipo hapa, lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu kwamba yupo hapa, yupo kule kimwili, kiroho yuko hapa. Hii madhabahu huwa inajibu, sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya pili tumekuja kushukuru na mke wangu. Umeona? Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na nawaomba waliopo hapa wageni, kaeni mtulie hapa, madhabahu hii inajibu kwa mbali. Mimi sipo hapa Dar es Salaam, naishi Dodoma, lakini madhabahu hii nikitaka kuita huwa nasema mlima, Mungu wa Mlima wa Moto, hili na hili nimekwama, naomba unisaidie. Mungu anajibu, nimemuona. Labda nimpe na mke wangu ashukuru kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Na mambo mawili ya kushukuru. Namshukuru Mungu kwa kuokoka. Namshukuru Mungu kwa kubariki ndoa yangu salama. Nashukuru uongozi wa Mlima wa Moto. Namshukuru mama kiongozi wa mama wa Mlima wa Moto, watu wote wa Mlima wa Moto. Nashukuru sana. Sina mengi ya kusema, ila nasema Mungu awabariki sana.
Piga makofi mengi kwa ajili yao.